Bado tupo uwanja wa Kilima shule ya msingi manispaa ya Kahama, na ni mechi kati ya vijana wa Shalom Temple lakini vijana pia toka Masumbwe. Mechi inapigwa hapa katika uwanja wa Kilima kama nilivyosema, na hapa ninaye kiongozi wa vijana kutoka Masumbwe pale Nazareth, atakuja kuongelea kuhusiana na mechi hii hapa na vitu kadha wa kadha. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana.
Labda kwa majina unaitwa nani na nafasi yako ni ipi kwenye idara ya vijana pale Masumbwe?
Naitwa Justin Sefania, ni kiongozi wa idara ya vijana kwenye tawi, ni mwenyekiti wa idara ya vijana, lakini pia parishi ni mwenyekiti wa idara ya vijana na watoto, lakini pia kanisa la mahali kwa ujumla, mimi ni mwenyekiti wa idara ya vijana na watoto.
Tukiongelea hii mechi ambayo inaendelea hapa, kwanza mlipewa taarifa lini na mmejiandaa vipi? Tunaona upande wa wadada wameshinda goli 24-12, lakini mechi hii hapa kipindi cha pili ya wavulana inaendelea ni kama bila bila ni kama ni bila bila, na pengine mliitazamia kwa namna gani, mlijiandaaje na vitu kadha wa kadha?
Kuhusu taarifa, ni taarifa kweli za muda mrefu, tulijipanga. Awali ilikuwa tuje tarehe 19 mwezi wa 6, lakini ikashindikana kulingana na ratiba za kule Masumbwe. Lakini kuanzia tarehe 19 kuja hadi tarehe 10 taarifa tulikuwa nazo za kuja hapa. Kwa hiyo tuendelea kufanya maandalizi. Upande wa dada ni wapongeze, si mara yao ya kwanza kushinda. Mara nyingi wamekuwa wakishinda katika mashindano mbalimbali ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo ni wazoefu, wana uwezo wa kucheza, ndio maana wamepata mafanikio haya.
Unafikiri ni mazoezi ama ni nini yani kilichowafanya washinde?
Ni mazoezi, lakini pia ni umoja walionao, lakini pia ni kitu ambacho kimo ndani yao, wanapenda sana kucheza mchezo wa namna hiyo. Kwa hiyo wamekuwa na hamasa kubwa, ndio kimewafanya wapate ushindi huu.
Ni timu hii, timu iliyocheza wadada, ni timu ya pale pale kanisani kwenu au kuna watu wengine mliwachukua katika kuboresha? Kwa sababu tunajua hii mechi lengo lake ni kujenga mahusiano ya kirafiki kati ya Shalomu na Masumbwe, lakini pia kumtangaza Kristo, kwa maana ya kwamba wanaweza kama hapa tunavyoona wamehudhuria watu kadha wa kadha, kwa maana ya imani zingine. Ni watu mlionao pale kanisani au kuna wengine ambao mmewachukua kutoka mitaani?
Ni watu tulionao pale kanisani, na sisi kampeni hiyo tunayo pale kanisani kwa njia ya michezo tupate kupata vijana wengine kutoka mitaani, lakini bado kama tumempata mitaani na baada akatamani kucheza na sisi, lakini akawa na ahadi ya kuweza kufika kanisani tuweze kuwa pamoja naye, tunaweza kumruhusu na tukiona mwenendo wake ukoje wa kuendana pamoja na sisi.
Kwenye swala zima la michezo tunaona nyewe mmefanikiwa Masumbwe. Vijana wa Shalomu walikuja kipindi cha nyuma mkawafunga goli kadhaa, mnaonesha mna mazoezi. Swala la michezo kanisani kwenu mmelipa kipaumbele kwa kiwango gani? Yaani huwa katikati ya wiki mna mechi au baada ya wiki mbili mna mechi? Yaani huwa mnafanya vipi? Maana tunaona mna uwezo mkubwa sana kwenye eneo la michezo.
Ni kweli vijana kwa Masumbwe ni kweli tunapenda michezo. Tuna mazoezi ya kila siku. Kila siku tunaingia viwanjani asubuhi saa 12 tunafanya mazoezi, saa 1 tunakwenda tukiingia saa 12 saa 1 tunakwenda mapumziko kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo tunapenda mazoezi tunafanya kila siku, sio kwamba tunashtukiza kwamba pengine tumepanga mechi ndio tuende kwenye mazoezi. Ni desturi yetu ya kufanya mazoezi kila siku.
Na hiyo mechi mnaratibu nyewe wenyewe viongozi wa kanisa, kwa maana wewe yani mwenyekiti wa welo tawi lenu, yani huwa mnairatibu vipi hiyo michezo ya kila siku au kwa wiki mara ngapi? Yani mnafanyaje yani?
Tunaratibu sisi wenyewe viongozi, tuna viongozi wa timu, viongozi wa idara, lakini tunashirikisha watumishi wa Mungu, maana ya mchungaji na wengine wanatupa sapota. Kwa hiyo ndio maana tunapata kufaulu kufanya mazoezi ya kila siku. Kwa hiyo hamasa inaanzia kanisani.
Swala la michezo, kwa maana michezo yani pale kanisani kwenu imefanikisha kwa namna gani kuwaleta watu kwa Yesu, kwa maana ya washirika wapi? Yani kuna namna yoyote ambayo imefanikisha mahusiano yenu aidha ni nyie na watu ambao hawajaokoka, yani kwa maana ya kwamba
Ni changamoto ya matokeo haya. Ni kweli sisi tumepata mafanikio kupitia njia hii, tumepata vijana wengi wanakuja kuokoka kwa sababu ya michezo. Kwa hiyo kanisa letu tunaendelea kuona mafanikio kupitia michezo, hasa kwa vijana hawa chipukizi, ukiacha wazee na watu wengine. Kwa hiyo vijana tunapokuwa tunafanya michezo hii wanavutiwa sana na wana uwezo wa kuja kujiunga pamoja na sisi.
neno lako lilipi kwa viongozi wa CYM ambao wanakutazama hapa kupitia Shalom TV, yani kwa maana ya kuhamasisha michezo makanisani, unataka kuwaambia nini? Kwa sababu tunaona mmekuja huku mnajenga uhusiano, lakini pia mnamtangaza Kristo, kwa sababu watu wanakuja kuhudhuria ambao sio wa Kristo. Neno lako ni lipi kwa viongozi wa CYM wanaokutazama sasa hivi hapa?
Neno langu kwa viongozi wa CYM ni kuambia kwamba kwanza michezo sio dhambi. Michezo tukifanya katika hali ya umoja, upendo na hamasa, tutasababisha hata wale vijana wengine ambao wako kanisani wanatamani kwenda kucheza kule mitaani kwingine, kucheza na watu wa mataifa ambao hawajaokoka. Kwa hiyo kama watahamasisha tukacheza sisi wenyewe pale kanisani, kwa hiyo tutawaepusha wale vijana ambao tunao kanisani wasipate nafasi ya kupenya kwenda kucheza kule mitaani kwa watu ambao ni wa mataifa, pengine wakashawishika kutenda na vile ambavyo wanatenda wale wa mataifa, kwa sababu sisi michezo tutakuwa tunayo pale pale kanisani na sio dhambi, na tunafanya kwa umoja na kwa upendo.
Hapa tulikuwa tunaongea hapa ni kama kuna goli limeingia. Unathibitisha itakuwa ni goli hilo, sio?
Ni goli.
Kwa maana mmefungwa goli sasa hivi.
Tumefungwa goli moja.
Nini unataka kusema kwa sababu tunaona katika kipindi cha mwisho na mpira unaelekea kuisha, kwa maana ya kwamba amefungwa goli moja, lakini upande wa wadada mmeshinda goli nyingi. Unataka kusema nini kwenye upande wa wanaume hapa, kwa maana ya wavulana ni?
Cha kusema upande wa wanaume ni kweli wamepata goli dakika za mwisho, ni uwezo binafsi ambao wameonesha. Kipindi cha kwanza tumecheza tumetoka draw, lakini kipindi cha pili wameonekana kubadilika sana, wame maintain mechi hii, lakini pia wamefanya sabu zao na sabu zimekuwa nzuri, ndio maana wamepata matokeo ya kupata goli. Lakini pia mchezo ni matokeo mawili, ni kupata goli ama kudraw ama kushindwa. Kwa sisi kama tutakuwa tumefungwa, tutakiri udhaifu wetu, tutaangalia ni wapi ambapo tumekosea. Wakati mwingine tutakapowaita sasa, tutakapohitaji kuja kucheza na ninyi, tutakuwa tumetengeneza pale ambapo tumeona kuna makosa tuweze kurekebisha na sisi tupate matokeo. Lakini pia umeniuliza kuhusu wadada, basi itakuwa imebalance upande wa wanawake wameshinda na upande wa wanaume basi tutakuwa tumekosa matokeo, basi hii imebalance lakini nafikiri faida kubwa iko kwetu kwa sababu upande wa wanawake wamepata goli nyingi zaidi, tuna 20 na kidogo, hawa wamefunga goli moja.
Asante sana. Swala kila kitu huwa kina gharama kwa maana ya uwezeshaji. Tunaona mmetoka Masumbwe ni kilomita nyingi sana. Mmewezaje kufika huku? Mmechangiwa na kanisa, mmejichanga nyewe wenyewe, mmewezeshwa na watu wa Shalom. Yaani mmefanikiwa kwa namna gani kufika hapa na pia kurudi?
Sisi kwa kuwa tunapenda michezo, hakuna aliyetudhamini, ni sisi wenyewe, kila mmoja amechanga mchango, tuliwekeana kiwango cha kila mmoja kuchangia, lakini wale watoto tumewasapoti kuja hivyo hivyo. Kwa hiyo ni michango yetu sisi wenyewe tulijichanga, sisi wenyewe tukaweza kuja.
Mmekuja watu wangapi kwa maana ya wa mabinti na wanaume, yani jumla mmekuja watu wangapi?
Nafikiri kwa hesabu tukiangalia kwenye daftari na watu waliopanda kwenye gari na wengine ambao walikuwepo huku Kahama ni watu wa kwetu, lakini wako huku. Kwenye gari tumekuja nafikiri ni zaidi ya watu 60. Lakini kuna watu wengine ambao tumewakuta wako huku kwa kuwa wanatupenda na wanapenda timu yao, wameweza kutoka kwenye kazi maeneo walipokuwa wakaja kushuhudia kinachoendelea mahali hapa.
Asante sana.
Asante, nakushukuru.
Asante sana. Asante sana. Mtazamaji wa Shalom TV, huyo ni kiongozi wa vijana idara ya CYM pale Nazareti Masumbwe, na kama ulivyomsikia ameongea mambo kadha wa kadha, na hapa mechi inaendelea, ni kipindi cha mwisho, yani ni dakika za mwisho kabisa hapa, na matokeo ni kwamba Shalom wameshinda goli moja kwa namna ambavyo tunavyoongea hapa, na dakika za lala salama wanasema wenzetu. Na matokeo ni 1-0, na kwenye mechi ya wadada Shalom amepigwa goli 24-12. Kwa hiyo unaweza kaona kama imebalance kwa namna moja ama nyingine, na ni mechi ya kirafiki katika hali ya kujenga mahusiano, lakini pia kumtangaza Kristo kupitia michezo. Endelea kufuatilia Shalom TV. Mimi ni Eliud Sabuholo hapa hapa Shalom TV.